كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. صدق الله.
Amani, tuwe na moyo mmoja, ndivyo isemavyo dini. Chuki hazina faida, tuziacheni jamani, tuwe na moyo mmoja, ndivyo isemavyo dini. Muhammadi yatima kwa baba na mama, Muhammadi yatima kwa babu na bibi.
Maana ya kuwalea watoto mayatima majumbani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusau ilaihi, kwamba nyumba bora katika nyumba za Waislamu, nyumba bora katika nyumba za wanadamu ni ile nyumba ambayo ndani ya nyumba hiyo kuna yatima analelewa, wa yuhsanu ilaihi, na anafanyiwa vizuri. Sio namlea yatima, lakini mtu akiingia anajua kwamba huyu ni yatima na huyu ni mtoto wa watu wenye nyumba hii. Yuhsanu ilaihi, anafanywa mazuri. Kwa hiyo nyumba yenye mtoto yatima na anayefanywa vizuri, hiyo ndiyo nyumba ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitambua kwamba ndiyo nyumba bora, nyumba yenye kheri. Lakini nyumba mbaya, nyumba isiyofaa ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima lakini ananyanyaswa. Hiyo nyumba haifai. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata pia kipimo hata cha matatizo yanayotukuta katika majumba yetu. Huenda ni kwa sababu tumejitenga mbali na mafundisho ya Uislamu, tumewatenga mayatima, hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anatuletea shida. Kwa hiyo niwaombe tushikamane na yale ambayo Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa anatuongoza, anatuelekeza ili tuweze kupata kheri nyingi na hatimaye tuweze kubarikiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tulinde dhidi ya vita, utukinge dhidi ya njaa, utulinde dhidi ya vita, utukinge dhidi ya njaa. Hatuna shaka na majibu ya maombi yetu.
Leo ni siku muhimu.
Meza kuu.
Anasema anawasalimia meza kuu,
Kabeke.
lakini vile vile bila kusahau Mheshimiwa Sheikh Kabeke.
Hao na mchungaji.
Anasema kwa umoja wenu na mchungaji, kwa sababu hamuangalii swala hili ni swala la
Tatuishuwa na baraza la mashehe
na baraza la mashehe
toa Masasi
na welcome Masasi Mwimba
hao tote ya tantun Iqra FM
pamoja na Iqra FM,
tao to tui cha sai yue baraza la mashehe
kutokana na baraza la mashehe ushirikiano wao katika jambo hili kila mwaka.
Ta tun tun cha cha kwa waumini
Anaomba waumini wa Kiislamu watumie misikiti pamoja na mimbari katika kuboresha kuwasaidia watoto yatima.
hao tu wa shi ha chen amani
Na katika hili lakini tunailinda amani ya Tanzania,
hao ta ta cha ko ya ba daftari
kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye daftari la kupiga kura
hao tu cha cha 25
kwenda 2024 2025.
ha tu ai xi
Anasema anawapenda sana mashehe, lakini hela ndogo.
hao da chu tu ya cha watoto yatima
Kama kuna bahati ya leo kula na watoto yatima, basi ni neema ya Allah, atafungua milango mikononi mwenu na maishani mwenu.
murakoze cyane
Ulikaze chale vizuri mno.
kwa sababu huko hakuna mteke.
Mpe Mchina, ila Mchina azijui, nitampa taarifa baadaye. Mchina endelea.
Acha kunizingua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umenisacha. Asante.
Mchina, unapozungumzia kuhusu watoto yatima ni kitu ambacho mimi nilikuwa natamani niseme kwamba nami nipate nafasi kama hii. Hivi Watanzania wengi hawapo wenye uwezo wa kufanya kama anavyofanya Zakaria Nzuki pamoja na shehe wa mkoa pamoja na baraza la mashehe wa mkoa wa Mwanza.
Ta chung chai Zakaria Nzuki kwa hung chi chai majiko ya gesi.
Anasema yeye hata yeye anafikiria kutokana na utaratibu aliouweka Zakaria Nzuki katika kuunga juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 wa Mama Samia Suluhu Hassan, namna ya kutoka kwenye nishati ile mbadala tunaingia kwenye nishati bora na kuhusika katika swala la leo la kula chakula na watoto yatima.
Ta ta ha to hu ha to hun hen hua.
Hapo unanichanganya kwamba
Takubatua. Oho.
hapo unanichanganya, unasema
Ha tu chui cha ha.
mwezi wa kwanza wa pili ndo tumeanza mwezi wa kwanza leo tarehe 1. Hapo Mchina unanichanganya.
Ta chung cha shi mimi mwenyewe mtoto yatima.
Anasema yeye mwenyewe mtoto yatima. Sasa mimi Mchina nilichokuwa nataka nikwambie kwamba wewe kama ni mtoto yatima, ni nini kifanyike hasa sisi watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika umuhimu wa jambo hili la watoto yatima kila mwaka?
Ta chung cha chi in the world. Bung wen yao wen ya watu wote.
Watu wote
Ka hong hen hen ni kwa lazima.
ni wajibu kufanya jambo kama analolifanya Zakaria Nzuki na shehe wa mkoa pamoja na baraza la mashehe wa mkoa wa Mwanza kwa kujitoa na kuhamasisha watu mbalimbali wenye kipato hata kikiwa kidogo, tuwajali hawa yatima.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako. Wewe ni kimbilio na nguvu na msaada wetu, na neno lako linasema tuitakie amani nchi yetu. Tunamkabidhi mikononi mwako rais pamoja na mawaziri na wabunge na kila mwenye mamlaka katika nchi. E Bwana, ukapate kuwabariki, ukawalinde, ukawajaze na hekima yako, maana neno lako linasema katika Methali 9:1, hekima huijenga nyumba yake kwa nguzo saba. Sante kwa ajili ya viongozi katika nchi yetu ya Tanzania, uwabariki, uwalinde na kuwainua, na hasa katika mwaka huu, mwaka wa 25 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali kuu. Baba, tunakabidhi mikononi mwako yote yakaanzie kwako na kufuriza kwako, tukiomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana wetu. Amen.
Allah, tusomeni Falfariqati farqa 7 kwa sababu ya hili tunakusudia kuliomba bila bismillah ya kwanza. Falfariqati farqan, falfariqati farqan, falfariqati farqan, falfariqati farqan.
Falfariqati farqan, falfariqati farqan, falfariqati farqan. Bismillah wa sallallahu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya Allah, tunakuomba Rabbi, hakika wewe Allah ndio uliotufikisha katika siku ya leo na saa hii tuliyopo hapa. Hakika Mwenyezi Mungu tumekuja hapa tukishiriki pamoja na yatima hawa, na Allah wewe ndiye ambaye uliotoa amri kila mmoja ana haki ya kumhurumia yatima, na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza amelitekeleza hilo kwa uwezo wako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, tunakuomba utujalie sote tuliohudhuria hapa, utukidhie haja zetu, utuondolee shida zetu, utuondolee maradhi katika miili yetu. Hakika Mwenyezi Mungu tunakuomba uipe amani nchi yetu, umpe amani rais wetu wa Tanzania. Hakika Mwenyezi Mungu katika mwaka tuliopo ni mwaka ambao Mwenyezi Mungu wewe ndio unayejua wenye kuwa na nia mbaya na nia nzuri, lakini Allah tunakuomba ujalie wote wawe na nia nzuri. Hakika tunamwombea dua mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi. Hakika Mwenyezi Mungu umpe kheri na salama, umuondolee dhiki na tabu. Kila anayemkusudia kumfitini kwa dhiki ya Rabbi, tunakuomba Allah umfarikishe. Kila anayemkusudia kumtengenezea udhalili, Allah wao ndio wadhalilike. Hakika Mwenyezi Mungu mkuu wetu wa mkoa, hapa juzi ulimpa mtihani mkubwa, mtihani ambao ulipelekea watu wakataka kumfarikisha yeye na viongozi wake. Hakika Allah ni kiseke iliyokaa na kumuomba Allah ili iweze kuondoka dhiki hiyo. Allah tunakuomba ya Rabbi, kama ulivyomuondolea tabu hiyo, ukamuondolea dhiki hiyo, basi tunakuomba Allah, na sisi tuliosimama hapa tumeinua mikono yetu kwako ya Rabbi. Hakika wewe Mwenyezi Mungu unajua shida za waja hawa waliohudhuria hapa wote Allah. Hakika ndugu yetu Bwana Nzuki, si kwamba yeye ndiye tajiri na anavyo, lakini amekuhofu wewe, ameweza kutekeleza haya aliyoyatekeleza. Mwenyezi Mungu mfungulie milango yake ya riziki, mfungulie katika kampuni yake, umtengenezee kheri zilizokuwa nyingi, muondolee shida na tabu katika kampuni yake, uipe daraja kampuni yake. Hakika Mwenyezi Mungu tutazame kwa jicho lako la huruma. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dafi'u ya qahar iqhar man aradana bidhurri wa su'i biqahrika ya man akhraja adama min aljannati wa raddahu wa ya man darra ayuba wa shafahu wa ya man ja'ala a'da'a li Musa wa najahu wa ya man rafa'a Isa ila samai wa ya man ja'ala Yunusa fil batni al-huta wa akhrajahu wa ya man naja Nuha wa qaumahu min ma'i tufani najina wa ya man sallama Ibrahima min an-nari namrudhi sallimna sallimna min kulli faza sallimna min kulli hazani sallimna min kulli hammi sallimna min kulli ghammi sallimna min kulli dhurri sallimna min kulli faqri sallimna min kulli maradi sallimna min kulli sayyi al-asqami wa min jami'i masaib ad-dunya wal akhirah ya arhamar rahimin. Ya man akhraja Yusufa min ghayabati al-jubbi wa zayyanahu bil husna ya qadim al-ihsan ya qadim al-ihsan ya qadim al-ihsan ihsanuka al-qadim ya daim ya qaim ya karim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hakika Allah, kila atakayekula chakula hiki cha leo Allah, wale waliokusudia na wakatoa mawazo na waliotoa, Mwenyezi Mungu tunakuomba Allah, na wao uwape chakula hapa duniani na kaburini na akhera, waondoshe katika kiu. Allah, hakika wewe ndio utakaoondoa waja na kiu siku ya Kiyama, siku ambao kutakuwa kuna jua kali, siku ambao kutakuwa na faraka kubwa, lakini Allah wewe ulikwisha kuahidi waja wako watakaotekeleza ya kwako utaweka katika huruma yako, nasi tumetarajia kupata huruma yako. Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza amekuwa na vijicho vingi, amekuwa na faraka nyingi, amekuwa na hasadi nyingi, amekuwa na kila aina ya tabu. Allah, hakika yoyote atakayemkusudia Allah kwa baraka za yatima hawa Allah, kila atakayetazama kwa kunuia ubaya Allah, pofoa macho yao. Kila atakayeshika chochote chenye ubaya kwa mikono Allah, ipararaizi mikono yao. Na Allah tunakuomba Allah ufunge miguu yao kila watakaokusudia kutembea kwa ajili ya kumfanyia ubaya shekhe wetu wa mkoa. Hakika Allah umpararaizi miguu yake. Hakika Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe fahamu iliyokuwa nzuri, na watoto hawa wape faraja na fahamu nzuri kwa jaha na kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kazi niliyopewa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye si mwingine swahiba wangu, rafiki yangu, kaka yangu, naye ni Daktari Charles Sekelwa, au sisi wenyewe tumezoea kumuita Trump kule kwenye mambo yetu, na tunamuita Trump sio kwa sababu zingine. Ye huyu bwana na Marekani ni kama unavyoona wewe unatoka hapa unakwenda Mkuyuni. Kwa hiyo mpaka tukamuita jina Trump. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mgeni rasmi. Awali ya yote, kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kutoka katika sakafu ya mioyo yetu sisi wote tuliowaalikeni. Nia yetu ilikuwa ni njema kabisa kuona kwamba mnashiriki katika shughuli hii ya kushirikiana na kula na watoto yatima, lakini pia watoto wenye mahitaji mbalimbali pamoja na wajane. Kwa hiyo jambo hili alhamdulillah sasa limefikia mwisho. Tunawashukuruni sana kwa mahudhurio yenu, mahudhurio hayo ambayo yameongozwa na mgeni wetu rasmi, lakini pia daktari bingwa wa magonjwa yanayoambukiza ukimwakilisha ndugu yetu Mzuki, bila kumsahau rafiki yangu Rajab au maarufu namuita Double D, yuko pale mbele amevaa kapelo. Hao ndio wametoka kwenye ile kampuni ya mkurugenzi wa Roko Solution. Tunawashukuruni sana. Lakini mashehe wote na wale ambao sio mashehe mliohudhuria katika jambo hili, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na awarudishe katika majumba yenu salama, na pia familia zenu muzikute ziko katika amani na salama. Lakini pia watoto mliohudhuria, jambo hili ni jambo lenu na ni la kila mwaka, tunawashukuruni na nyie kuja. Lakini pia wazazi, akina mama, pia akiwepo mke wa Bwana Mzuki, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri katika kuhudhuria kwako na msafara ambao umefuatana nao, na wale wote walioandaa mpaka keki hizi tunazoziona zinakatwa hapa, basi Mwenyezi Mungu awalipe kheri sana. Lakini bila kuwasahau waandishi wa habari. Waandishi wa habari na nyie mna nafasi kubwa sana katika jambo hili. Lakini shekhe analifanya hili kama alivyosema sasa hivi Bwana Mzuki ana zaidi ya miaka 7 analifanya hili. Kwa hiyo milango yetu iko wazi ya kutaka kufanya, anayetaka kufanya hili jambo, wala isiwe kwa ukubwa kama huu anaofanya Bwana Mzuki. Wewe kwa kiasi chako unaweza kumuuliza shekhe, jambo lile linafanyika lini? Basi mimi nina kreti moja ya maji na kreti moja ya soda, ukaingia katika hesabu ili hizi fadhila tukazipata wote. Usiseme labda mimi niliandaa hili jambo kubwa sana. Hapana, tunawakaribisheni. Hata ukileta chupa moja ya maji na wewe utakuwa umeingia katika hesabu, Mungu atakulipa kwa kile ulichokifanya. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.